Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ndugu yangu rais wa jumuiya, dada yetu mpendwa wetu Zainab, asante sana. Lakini pia makamu, nashukuru sana kwa heshima kubwa ambayo umenipa. Lakini pia makano rais mstaafu wa jumuiya, nashukuru sana kwa heshima kubwa. Lakini pia makamu wa rais kwa heshima kubwa ambayo umetupatia. Kadhalika hapa tuna kaka yetu, ndugu yetu sana huyu, ni makamu wa rais Mumso ambaye bado yuko ofisini. Likitokea jambo leo bado liko kwake, sawa sawa.
Ndio, ndio.
Kwa hiyo inshallah panapo majaliwa Mwenyezi Mungu, kesho tukiapishwa tutakuwepo ofisini na tutaendelea kushirikiana vizuri. Lakini pia niko na mdogo wangu, rafiki yangu wa karibu kweli kweli, Bwana Said Omar, mtu anatosha kabisa.
Mtu na nusu. Mtu na nusu.
Asante sana, asante sana. Nimemwamini kwa sababu sija kurupuka, namfahamu.
Ndio, ndio.
Tumesoma wote kozi moja kwa toka mwaka wa kwanza tuko wote pale. Kwa namuelewa na namwamini pia.
Makofi makubwa.
Na tuko na msomi pia hapa kutoka Chuo Kikuu Mzumbe, anaitwa ndugu Idris Chatala.
Ndio, ndio.
Ni mtaalamu na ni mwandishi wa vitabu. Kuna kitabu chake kiko hapa amekiandika, kina content nzuri, kinahusiana na masuala ya uongozi.
Da.
Bwana, nakuhakikishia kwamba mimi nitakuwa mmoja wa watu watachukua kitabu hiki.
Sawa.
Lakini pia pasi na kupoteza wakati, tuna mwenyekiti wa TPO, nashukuru sana. Lakini pia tuna mwenyekiti wa Center Point, nashukuru sana ndugu yangu kijana mpambanaji kweli kweli. Lakini nitakuwa mnyimi wa fadhila nisipomtaja mlezi kaka yetu Bwana Fumo, bosi kabisa mtu huyu.
Hehehe. Ndio, ndio. Mtu na nusu.
Mwenyezi Mungu amjaze afya nyingi.
Makofi! Naona biliani ile amesimamia.
Kadhalika amenikumbusha watu wa Mtwara bwana na Lindi, kweli mnajua kupika.
Oh, makofi!
Nimekula biriani tamu kweli kweli.
Amini baba.
Sasa kwa kweli na mimi nasema basi na mimi ni mwanajumuiya wa watu wa MTWALISO.
We!
MTWALISO, MTWALISO.
Kusini kwanza. Kusini kwanza.
Baada ya salamu hizo za utangulizi, labda niseme tu machache ndugu zangu.
Ndio.
Awali ya yote kabisa namshukuru Mwenyezi Mungu kwa kutujaza afya njema na kutusaidia kufika mahali hapa.
Sawa sawa. Sawa sawa.
Lengo na madhumuni ilikuwa tuje tujumuike na wenzetu hawa ambao wanaenda kuhitimu elimu yao ya chuo kikuu masiku machache yanayokuja mbele, na tunaombea kwa Mwenyezi Mungu pia waweze kufikia lengo lao.
Ndio. Sawa sawa.
Na kwa hiyo watu wa Mtwara na Lindi tunafurahi sana.
Sana.
Jana ile Mwenyezi Mungu pia amenipa ridhaa hii kupitia nyinyi, kwa sababu nyinyi ndio wapiga kura wangu.
Alhamdulillah.
Mkaniamini, mkasema kwamba kaka akae pale atatusemea mambo yetu vizuri, nami nawaahidi nitakuwa mwaminifu kweli kweli.
Sawa sawa sawa, sio Yuda, sio Yuda, sio Yuda.
Naam, nitajitoa usiku na mchana kuhakikisha tunafikia ndoto zetu. Nashukuru sana. Kwa hiyo labda na mimi nigusie tu alikopitia mlezi pale, zimekuwepo jumuiya nyingi, si hii ya MTWALISO tu. Chuo Kikuu cha Waislamu Morogoro kina jumuiya nyingi. Kadhalika mimi na jumuiya yetu ya watu wa Singida nao inasuasua vile vile. Unafika pale kwanza inakuwa changamoto kama kumetangazwa kikao, ule muda wa kufika pale ndio inakuwa changamoto. Kila mmoja anakuwa busy. Yaani kile kikao kinakuwa cha mwenyekiti. Mwenyekiti ndo aanze kuwapigia simu, mko wapi bwana? Mbona hamuonekani na muda unazidi kwenda eh?
We, wenzako tunakuwagawania.
Kwa hiyo tuwe waungwana. Tuwe
Waungwana.
kwa hiyo mwasaidie viongozi.
Na hizi jumuiya zina faida kubwa sana, kama alivyosema mwalimu pale, ndugu yetu Bwana Fumo amesema kwamba hizi jumuiya zinaweza zikatusaidia kutatua baadhi ya changamoto, si zote, lakini kuna masuala ya kusaidiana katika ndoa, kuna mmoja ameumwa, tunapaswa kwenda kumsalimia mwenzetu hospitali, sivyo?
Ndio.
Tunampelekea walau hata chakula, kwa sababu unakuta mwanajumuiya anaumwa, watu hawana hata taarifa, nao si nzuri.
Walau tikiti.
Kwa mimi pia napenda nipite katika mifereji hiyo alopita ndugu Fumo pale, tuishi kwa kushirikiana kama jumuiya, sawa? Lakini pia watu wa Mtwara ni watu wa maana sana, kwa sababu mmeniunga mkono toka tulipoanza zile harakati pale za kuchukua fomu, za kufanya kampeni. Nimeishi, yani watu wa Mtwara na Lindi ilikuwa ni familia yangu kabisa. Kwa hiyo lakini pia nikasema hapana, hawa watu sasa nikiwaambia ati jana ilikuwa ni uchaguzi, nisiende hata kuwasalimia, nione walau hata nyuso zao, nitakuwa sijatenda jambo jema.
Eh.
Naam, kwa nikaona kuna kila sababu ya kuja nije na mimi nijumuike na nyinyi hapa. Kwa hiyo kwa sababu mlihangaika na nyinyi, mimi usiku mchana, tuko wote, jana tumefurahi, jambo limeenda vizuri alhamdulillah. Kwa hiyo ndugu zangu, zaidi sana mimi nitawaahidi kwamba nitatoa ushirikiano na jumuiya hii 100% kabisa. Panapowezekana mimi kugusa, basi mje msione tabu kwamba yule rais sijui atashindwa kuna nini. Mimi mdogo wangu Zainab nitakupa ushirikiano kabisa, na ndugu makamu na jumuiya yote kwa ujumla. Kwa hiyo ndugu zangu pia nyinyi mnaenda kuhitimu, nyinyi ni watu muhimu sana, watu muhimu sana.
Watu wa maana.
Jamii zetu za Kitanzania zinahitaji watu wasomi. Unakuta wengine tulikuja hapa tunasomea kijiji, tunasomea mtaa, kwa sababu familia zetu za Kitanzania bado hatujawa na wasomi wengi wa level hii ya chuo kikuu. Kwa hiyo mkao